Okay.
Na barabara zenyewe sasa hivi balaa. We.
Mbona kama unaongelea mbali?
Siku hizi
Siwezi kuongea mbali, hii familia. Ananiuliza ndugu yangu tunakwenda Zanzibar, anamwambia hapana, namtakia heri na fanaka. Sisi tutakwenda isipokuwa bado.
Na uzuri ni kwamba akishinda mechi yake, mkishinda mechi yenu kama kawaida.
Massanza hawezi kuomba hilo dua. Hawezi kuomba.
Na sio muungano tu.
Hawezi kuomba hilo dua.
katika mashabiki wa Simba,
CRDB pia akishinda mechi yake, mkishinda mechi yenu, kwa mna kama mara mbili mnaweza kukutana.
katika mashabiki wa Simba ambao wanaipenda Singida kutoka moyoni na hajawahi kutukosea adabu ni huyu bwana.
Ila inawezekana maneno yake, lakini nasema hivi, hawezi kuomba dua.
Tangu Babati hajawahi.
Hawezi kuomba dua tukutane. Lakini ratiba ndio inatulazimisha lazima tukutane. Kwa hiyo mimi namwombea dua afanye vizuri.
Mimi natamani tukutane mara zote.
Mimi namwombea dua Massanza na Singida yake afanye vizuri. Lakini pia na yeye alete moyo wa kibinadamu. Aniombee mimi dua.
Wewe hujiamini?
Na yeye aniombee na mimi dua tukutane. Tukutane.
Muombeane.
Wewe una libasi ya gay sasa hivi.
Unajua bwana, nyewe mechi zenu na sisi, mechi yenu Simba na Singida inakuwaga ngumu kwa sababu Simba huwa mnakamia sana.
Aura Innocent Liemba, nani anatamani kuonana naye? Yaani sisi tukamie kwa Singida.
Yaani mnapocheza na timu nyingine ni tofauti hata kimaandalizi na mnapocheza na Singida.
Lakini katika watu Massanza ulishawahi kuthibitisha watu ukasema sisi tukicheza na Simba tunahama hata mkoa.
Ndio maana mechi zinakuwaga ngumu.
Mnaenda kufanya nini nje ya mkoa?
Wapi? Bwana vipi ndugu zangu?
Kwema kabisa.
Shwari sasa.
Semaji.
Safari imeiva.
Yeah.
Tuambie maandalizi japo.
Weka skafu hiyo. Weka skafu hiyo.
Hii skafu ni kwa ajili ya Muungano. Haya ni mashindano ya Jamhuri. Tena ngoja niivae kabisa.
Nakwambia weka skafu.
Ewa. Mashallah.
Kama au basi tuendelee.
Sawa. Kama bosi. Hii ni alama kwamba tunaenda kwenye mashindano yanayoratibiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kombe la Muungano 2026. Singida Black Stars ni kati ya timu nne tu zilizoalikwa kutoka Tanzania bara. Tunaenda kucheza dhidi ya timu nne bora za visiwani kule Zanzibar. Ni heshima kwetu na tumeshathibitisha kushiriki, ndio maana mnatuona tupo kwenye ratiba na sasa tuko safarini. Tunaenda kucheza mechi yetu ya kwanza tarehe 23 na Mlandege. Mlandege tutacheza nao pale saa 10 jioni. Kwa hiyo leo ni tarehe 21, si ndio? Leo kuna mechi ya kwanza Azam.
Ya ufunguzi. Yanga.
Hata kwenye show za wasanii wale wanaoanzaga mwanzo wanakuaga ni watu wa kusherehesha sherehe hizo. Lakini mechi inayosubiriwa kwa hamu yenye mvuto wa kipekee ni mechi ya tarehe 23, anacheza Singida Black Stars na Mlandege FC, na nimeanza kumuona kijana wangu London Boy anazungumza sana. Yani mimi katika kitu ambacho kinaniuma sasa hivi, eti mpaka Mlandege nao wanaanza kusema Singida tutaenda Zanzibar kuzurura. Tumetoka Kigoma tumeambiwa eti Singida kama gari la mkaa. Hawa watu wanatuchukuliaje? Kwa hiyo hayo maneno sisi tumeyapata, na inshallah sisi tunaamini mchezo wa kwanza tutapata matokeo mazuri, kisha tutasonga mbele kwenye hatua ya nusu finali. Uzuri wa mashindano haya, mechi tatu tu unakuwa bingwa. Yaani ukishinda mechi ya kwanza ya robo finali, unaingia nusu finali, unaenda kucheza finali, unarudi na kombe nyumbani.
Mapinduzi haikuwa njema sana. Safari hii mmejipanga kuchukua kabisa ubingwa ama mipango ipoje?
Ya Mapinduzi tuliishia hatua ya nusu finali na of course dhamira yetu ilikuwa kuchukua ubingwa, lakini tulipoteza. Kwa hiyo tunaenda kujipanga, imetokea fursa nyingine tena ya kombe la Muungano, na inshallah kama ilivyokuwa CECAFA na Muungano pia tunaenda hivyo hivyo. Dhamira yetu ni kuendelea kuwa timu ambayo inatengeneza makombe. Tayari tumeshaonesha njia msimu huu ulipoanza pale mwanzoni, na inshallah tunaamini inawezekana.
Wanasema kipindi kile ambacho mnawatoa Simba CRDB ilikuwa ni Simba ambayo ina fatigue sana, imecheza mechi nyingi mno. Tofauti na sasa hivi, na ndio maana hata kwenye mechi ya ligi kuu NBC nyumbani waliweza kupata ushindi. Huku kama mkishinda mechi yenu na Mlandege kuna uwezekano mkutana na Simba, uwezekano huo upo kama naye akishinda mechi zake. Vivyo hivyo pia kwenye CRDB Federation Cup. Nini unakiona msimu huu kwa mnyama Simba ambaye anaonekana gari kama imewaka hivi? Anaweza kuwa kikwazo kwenu
Sasa tusipige ramli. Lazima tuheshimu kwanza mechi iliyoko mbele yetu.
kama mkishinda?
Kwa upande wa Muungano tuna Mlandege. Ni wazuri pia, ni wazuri kwa kule Zanzibar. Lakini CRDB huku tuna Coastal Union. Pia ni wazuri. Tukishavuka hapo tutaanza kuzungumzia mechi ambayo tutacheza. Na vipi kama Simba atatolewa? Yaani kabla hata hajaenda nusu finali.
Ya mashindano yote mawili vipi kama atatolewa?
Huku TRA.
Kwa nini mnawapa uhakika hivyo wa kwenda wakati kila timu inataka kufika mbali? Kwa hiyo tusubiri tucheze hizi mechi. Tukisha kutana sasa kwamba ratiba imeshaangukia tunacheza nusu fainali zote mbili, tutazungumza.
Lakini ni mechi ambayo inaonekana ni kubwa kwa sababu ya mambo ya nje ya uwanja. Kuna namna inawapa hofu kama ikitokea kila mmoja akapata matokeo.
Hapana, kwanza kwa rekodi mpaka sasa hivi msimu uliopita kwenye michuano ya FA tuliwafunga. Inakuwaje inatupa hofu? Sisi tunaona kama picha linarudiwa vile. Na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie mambo ya waende vizuri kwenye robo finali na sisi mambo yatuendee vizuri kwenye robo finali, tukutane nusu finali. Lakini muungano pia huku tunaomba hivyo hivyo. Sisi tunaamini tunapocheza na timu bora tunazidi kuwa bora. Kwa hiyo Simba ukiangalia wameimarika kweli sasa hivi, wana timu nzuri, lakini tutapimana katika hatua hizi kubwa. Maana Singida inapokuwa inacheza kwenye hatua kama nusu finali, nadhani wote ni mashuhuda, inabadilika kabisa. Dhamira yetu inakuwa ni kwenda finali na kwenda kuthubutu kuchukua kombe husika.
Turudi upande mwingine.
Upi?
Huku muungano tumemaliza.
Oh yeah.
Kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa Massanza, hivi karibuni tumeona namna ambavyo ulikuwa ukiandika kuhusiana na kauli ya mchambuzi Wilson Oruma. Nataka kusikia kutoka kwako namna ambavyo alitoa kauli akiwahusishanisha nyinyi na klabu ya Yanga, wakati mwingine hata kufikia hatua ya kupanga matokeo kwamba leo iwe 2-2 nyie mshinde na mambo mengine kama haya.
Kiufupi, Singida mpo kwenye ligi kuinufaisha Yanga kwa mujibu wa wachambuzi.
Sasa hayo mambo ndio yanawapeleka watu mahakamani. Kwa sababu ukisema jambo si una ushahidi, unatakiwa uthibitishe basi.
Na mmesikia, lakini
Kwa hiyo kama kuna ambaye amesema hivyo, anachotakiwa ni kuthibitisha tu. Na bodi ya ligi pamoja na TFF kila siku huwa wanatoa tangazo kukumbushia. Wanasemaje? Pinga upangaji wa matokeo. Kama una taarifa tuma email. Sasa labda aulizwe ameshawahi kutuma email yoyote? Kinyume na hapo atakuwa anavunja sheria na anazikosea heshima timu zote ambazo zinaenda kushindana kwenye ligi kuu. Tusiamini sana maneno ya wachambuzi. Wachambuzi wengi ni deiwaka. Wachambuzi wengi hawana ajira. Na maofisini mwao wanaambiwa, we bana, sisi hapa tunakupa platform, kajiongeze. Sasa kwenye kujiongeza kila mtu na akili yake. Kuna ambao wanajiongeza wako vizuri timamu, wanafanya mambo kwa kuheshimu sheria na kuheshimu brandi za watu. Lakini kuna wengine kwenye kujiongeza anaweza kusema lolote hata bila kujua kwamba, na bahati mbaya sana hawa watu ambao wanajiongeza kienyeji yenyeji hawawezi hata kulipia legal fees, gharama hizi za kisheria, kwamba umeitwa mahakamani una kesi hapa, hawawezi hata kuendesha hiyo kesi. Kwa hiyo inaenda kutumika huruma, tusameane, unajua tumeteleza na nini. Mimi nitoe tu wito na niwakumbushe, jamani, hizi timu ni taasisi. Haijalishi wewe unajisikiaje, mihemko yako isije ikakuingiza matatizoni. Mimi nimefanya kazi sehemu nyingi kabla sijaja kwenye mpira wa miguu. Ni kwenye mpira peke yake makosa mengi ya kisheria yanapuuziwa kwamba ni mambo ya kibinadamu. Taasisi nyingine watu wangekuwa wanashinda mahakamani kila siku. Kwa hiyo niwahimize na hata vyombo vinavyosimamia mpira wa miguu visikubali. Wewe unaweza ukafikiri labda Singida inavyosemwa kila siku inachafuliwa Singida tu. Inachafuliwa ligi kuu, inachafuliwa mpira wa Tanzania, tupo kwenye CAF ranking kila siku tunafanya vizuri huko. Wewe usifikiri majirani wanatupenda huko. Inawezekana nao wanataka kuchochea haya mambo ili ligi yetu iharibike. Kenya walikuwa wanaongoza sana kwenye mpira. Walikuwa wanafanya vizuri sana misimu miaka ya nyuma. Sasa hivi Kenya iko wapi? Mambo kama haya kuyapuuzia puuzia. Kwa hiyo tuwe smart. Sisi hatuna shida kukosolewa hata kidogo. Yaani katika timu ambayo kila siku inazungumzwa ni Singida, hatuna shida. Lakini usituweke katika, usituchafulie brand. Singida ni timu kubwa, ni timu ambayo ina malengo makubwa. Ukisema Singida haina malengo, malengo yake tu ni kuifanikisha malengo ya Yanga, huyo unayemzungumza ni bingwa wa CECAFA. Huyo unayemzungumza ameingia group stage. Timu zimechukua miaka mingapi kuingia group stage? Lakini Singida tumeingia mapema. Hiyo timu unayozungumza inamiliki uwanja wake wa kisasa kwa 100%. Pengine kuliko hata hizo timu ambazo zinahusishwa nayo. Kwa hiyo mtu akizungumza hivyo, kwa mtu mwenye akili timamu anaona huyu ni mpuuzi, ndio wale ambao wanajiongeza kwa kuzungumza lolote lile. Sasa hatuwezi kuzungumza zaidi. Nadhani sasa hivi mimi nimefurahi sana klabu ya Yanga kuanza kuchukua haya mambo kwa kisheria. Simba wafanye hivyo hivyo. Kama kuna watu wanawachafulia timu yao, wasiangalie ushabiki wa mpira wa miguu Simba na Yanga na Singida na Azam. Waende wakawawajibishe. Wapo, kuna watu wapo kabisa wanaichafua Simba kila siku. Singida na sisi tutaenda hivyo hivyo mpaka pale ambapo tutafikia hatua tutaheshimu hizi brand za watu.
Na mnaikanusha
Kuhusiana kwa chochote maana yake nini?
kama ambavyo mchambuzi Wilson Oruma
Yaani ingekuwa hivyo wanavyosema wachambuzi, sisi mapema tu tungeshafutiwa usajili wa timu yetu. Kwa sababu hii timu zinaendeshwa kwa mujibu wa usajili ambao taratibu zipo zimewekwa na TFF. Hakuna timu inakuja tu inajiamulia inakusanya wachezaji inaenda kucheza ligi. Hakuna. Kwa hiyo ni matusi hata kwa wasimamizi wa mpira. Yaani unapozungumza vitu kama hivyo, kama ingekuwa ni kweli basi maana yake unatukana TFF, unaitukana bodi ya ligi, unatukana BMT, unatukana Wizara ya Michezo, unatukana kila mtu ambaye anasimamia mpira wa miguu. Yes. Lakini mimi nina jambo lingine la ziada, kwa sababu tunaenda kwenye mashindano ya Kombe la Muungano. Kwa niaba ya uongozi, hili nimeruhusiwa kulisema na nalisema. Kwa masikitiko makubwa sana, mpaka ninavyozungumza dakika hii, Singida Black Stars tunafahamika kwamba ni mabingwa wa kombe la Afrika Mashariki CECAFA, lakini hatujapewa hata 100.
Mpaka leo
Mpaka leo ile zawadi ya bingwa, bingwa anatakiwa apewe dola 30,000 kama prize money. Singida Black Stars licha ya jitihada ambazo tumezifanya kufuatilia, kuwasiliana, mwanzoni walikuwa wanatupa ushirikiano mzuri, lakini sasa hivi hata kutujibu hawatujibu tena.
Mjibiwi.
Sasa sisi tunapata pressure kutoka kwa wachezaji wetu ambao wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa ule, wametumia jasho, nguvu, muda. Uongozi wa klabu umefanya taratibu zote mpaka tunashiriki mashindano tunakuwa mabingwa, lakini mpaka ninapozungumza sasa hivi hatuna cha kuwajibu wachezaji wetu. Wanaulizia hela zao za ubingwa, sisi tukiuliza huku hatupati tena majibu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kupitia vyombo vya habari kuwakumbusha waratibu na waandaji, tunafahamu dhamira yao ni nzuri, lakini ukimya wao unatupa mashaka, tutalipwa lini? Sawa sawa, eh? Kwa sababu si mabingwa. Yaani sije ikatokea mpaka tunaenda tunakutana, tunaenda nini bingwa mtetezi, pengine mwaka huu akawepo tena, itakuwa ni jambo la ajabu kama tutaenda tena msimu huu kushiriki na hatujalipwa pesa zetu. Kwa hiyo hatusemi hivi kwa kulaumu, tunafahamu pia inawezekana ni swala la bureaucracies, tunafahamu namna ambavyo zawadi huwa zinaweza zikachelewa, lakini basi angalau watuambie ili na sisi tuwe na nguvu ya kuwaambia wachezaji wetu, tuwe na nguvu ya kuwaambia wadau wetu, watu ambao wanatuunga mkono kwamba angalau tuna, hata na mimi ninapokuwa nasema ni bingwa Afrika Mashariki na Kati, niwe nimelipwa, hata bingwa natamba na sina hata 100.
muda ushala.
Nadhani halijakaa vizuri, na waratibu kama wanatusikia basi walifanyie kazi ili tuweze kujenga imani kwa wachezaji wetu waweze kwenda kushiriki kwa kupambana tena.
Na protocol mlizifuata step by step, na mwanzoni waliwaambia watakamilisha lini mchakato?
Aucho yupo?
Hatua zote zilifuatwa. Na ndio maana nikasema tumefuata njia zote sahihi rasmi kwa kuwasiliana na wakawa wanatupa majibu hivi karibuni, hivi karibuni, hivi karibuni. Kwa hiyo mpaka sasa imefikia hatua sasa hawatujibu tena. Sasa sijui wanaona tunawasumbua au maskini ya Mungu na wao bado wanaendelea kuangalia namna ya kufanya. Sasa huo ukimya ndio unaotupa mashaka. Hatuwatuhumu lakini hatuwaelewi. Watupe tu maelezo na angalau basi ndani ya wiki mbili hizi tunapoenda kule Muungano basi hata wachezaji wasione tunaenda kwa mashindano yenyewe hela haitoki. Japo kule Zanzibar wamenyooka. Unapata chako vizuri kabisa. Lakini kwa CECAFA tumekuwa disappointed sana. Ndugu yangu, CECAFA tangu Septemba mwaka jana tumechukua ubingwa tarehe 15 nadhani pale. Mpaka leo hatujapatiwa fedha zetu za ubingwa. Ni jambo ambalo linatusononesha mpaka tunalizungumza kwa vyombo vya habari, maanake tumeshafanya kila kitu. Hatujapata majibu yanayojiridhisha.
Aucho yupo?
Yupo. Timu nzima ipo, tunaenda kule. Hata Lamini yupo. Imoro yupo. Bwana, asanteni sana.
Asante sana.
Pamoja.